Meya wa jiji la Sao Paulo nchini Brazil, Bruno Covas, amesema mfumo wa afya unaweza kuporomoka huku kukiwa na ongezeko la mahitaji ya vitanda vya dharura vya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Mahitaji ya vitanda vya dharura yanaongezeka kwa kasi katika jiji hilo linaloelekea kuwa na upungufu wa vitanda hivyo katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Sao Paulo ni mji kati ya miji iliyoathirika zaidi na virusi vya korona nchini Brazil, kukiwa na watu 3,000 waliopoteza maisha mpaka sasa kutokana na COVID-19. Jumamosi iliyopita Brazili ilizidi Hispania na Italia kwa kuwa taifa la nne lenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa virusi vya korona, ikitanguliwa na Marekani, Urusi na Uingereza. Mpaka sasa Brazili inashika nafasi ya 5 huku idadi ya waliopoteza maisha katika kipindi cha saa 24 ikiwa ni 485 na jumla ya vifo vyote ni 15,633. Veronica Mapunda, Kwanza TV.